بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول علي عليه السلام: وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة. Katika kikao chetu cha 12 katika mlolongo wa vikao vya tafsiri ya Dua Kumail, ambayo ni tafsiri ya dua iliyopokewa kutoka kwa kiongozi wa waumin Amiri al-Mu'minin, kutoka kwa kiongozi wa watu wa peponi wa Qaidi al-Ghurri al-Muhajjalin, kutoka kwa imamu wa mashariki na magharibi, Imami al-Mashariqi wal Magharib, kutoka kwa simba wa Mungu na simba wa mtume wake Asadillahi al-Ghalib, bwana wangu na kiongozi wangu Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amirul Mu'minin Ali, dua hii alimfundisha Kumail ibn Ziyad an-Nukhai, na katika kikao chetu cha 12 bado muombaji anamlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mungu, walaita shi'ri ya sayyidi, natamani ningejua ewe bwana wangu. Laita shi'ri ya sayyidi, natamani ningejua ewe bwana wangu, wa ilahi, na Mungu wangu, wa maulai, na msimamizi wangu, natamani ningetambua. Atusallitu nara ala wujuhin kharrat li'azamatika sajida, hivi Mungu wangu, hivi bwana wangu, kweli unaweza kuzisalitia moto ala wujuhin, nyuso ambazo kharrat li'azamatika sajida, zimepomoka, zimeanguka chini kwa ajili ya kukusujudia. La ilaha illallah. Angalia maneno mazito, maneno ya kuhuzunisha, maneno anayoyatoa muombaji anatoka kwenye moyo wake wa ndani, yanatoka Anamsemesha Mungu kama vile anamuona kwa macho yake mawili. Laita shi'ri, natamani Mungu ningekuwa ninajua, ewe Bwana wangu na Mungu wangu na kiongozi wangu na msimamizi wangu, natamani ningekuwa ninajua kwamba atusallitu nara, hivi unaweza kuusaliti moto, ala wujuhin kharrat li'azamatika sajidatan, kwa nyuso ambazo zimepomoka zimeanguka chini hali ya kukusujudia wewe. Mungu, mimi swala tano zote ninaswali kwa ajili yako. Uso wangu ambao ndio kiungo muhimu kabisa, hakuna kiungo kitukufu kama vile kiungo kinachoitwa uso, na ndiyo maana umeitwa uso. Na wakati mwingine uso anaitwa mtu mzima, yani dhati ya mtu mzima naitwa uso vile vile. Kwa hiyo hakuna kiungo muhimu na kizito kama vile uso. Mungu, mimi swala tano zote naanguka chini uso wangu na utapakaza mchanga. Swala za suna Mungu, mimi ikifika saa 10 naamka na swali salatu laili kwa ajili yako. Mungu, mimi ninapopata neema, ninapoambiwa kwamba mkeo amejifungua mtoto wa kike, mtoto wa kiume, haraka ninaanguka chini na sujudi kumshukuru Mungu, shukran lak ya Rabb. Si hivyo ya Rabbi, mimi ninaposoma Quran nikifika kwenye aya inazungumzia sijida, aya inazungumzia kusujudi, iwe ni ya lazima au si ya lazima, mimi Mungu naanguka chini na sujudi. Alafu Mungu unaniingiza motoni. Atusallitu nnara ala wujuhin kharrat li'azamatika sajida. Na hakuna ibada kubwa kama vile ibada ya kusujudi. Maulaya Sadiq, mjukuu wa mtume huyu na mwalimu wa maulama wakubwa duniani wa Kisuni na wa Kishia, tunanakili kutoka kwake hadithi alayhi salamu, anasema inna aqraba ma yakunu al-abdu min ar-rabbi azza wa jal wa huwa sajidun baki. La ilaha illa Allah. Inna aqraba ma yakunu al-abdu min ar-rabb, hakika kipindi anachokuwa karibu zaidi mwanadamu na Mungu wake hakuna kama kile kipindi ambacho mtu anakuwa katika sijida alafu analia. Umeanguka chini kwenye sijida, umekwenda chini kwenye sijida, alafu hapo chini ulipo machozi yanakutoka, unalia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq al-Musaddaq salawatullahi wa salamuhu alayhi anasema kipindi kile ni aqraba ma yakunu al-abdu min ar-rabb, ni kipindi ambacho mtu anakuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, bali ukitaka kujua ishara moja za wacha Mungu ni italatu sujud, ni kusujudi kwa muda mrefu. Unapomwona mtu huwa ana kithratu sujud, anasujudi mara kwa mara, anarefusha sijida, hii ni dalili ya takwa, ni dalili ya uchamungu. Mcha Mungu hupenda hiki kiungo chake chenye thamani akiweke pale chini mbele ya Mungu, wewe ni kitu gani? Aonyeshe udhalili. Na ndiyo maana Huyo Waislamu, mmoja katika maimamu miongoni mwa maimamu 12 walioteuliwa ni Mtume kama viongozi baada ya Mtume, mmoja katika makhalifa walioteuliwa na Mtume, Maulaya Zainun lilabidin wa sayyidun lisajidin Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala. Akijulikana katika wachamungu wakubwa na al-Imamu Zainul Abidin, na moja ya majina yake na lakabu zake ni Sajjad. Kwa nini ameitwa Sajjad? Likithrati sujude, kwa sababu ya kusujudi kwingi na kusujudi kwa muda mrefu. Lakini si hivyo tu, al-Imamu Sajjad katika majina yake summiya dhuthafanat, ameitwa mtu anayeota sugu kwa sababu ya kusujudi kwa muda mrefu. Alikuwa akisujudi huyu bwana kila wiki lazima achukue kisu apunguze sugu aliyokuwa nayo iliyoota kwenye japa la uso na iliyoota kwenye mapaja, iliyoota kwenye magoti afwan, kwa sababu ya kithrati sujud. Zainul Abidin pamoja na takwa yake hiyo na sijida zake hizo, anafanya ibada mwezi wa Ramadhani, anafungua kitabu cha Ali, anaangalia ibada ya Ali, anasemaje? Anasema, Ali, hakuna anayekuweza kwa ibada wewe. Kwa hivyo tendo la kusujudi ni tendo kubwa sana, na ndiyo maana katika dua muombaji anamwambia Mungu, atusallitu nara ala wujuhin kharrat li'azamatika sajida. Mungu, inakuwaje kuwaje mimi mtu ambaye nimesujudi alafu naingia motoni leo? Laita shi'ri ya sayyidi wa ilahi wa maulai. Katika watu waliojulikana na kusujudi kwa muda mrefu vile vile ni Sayyidi wa Maulaya Musa ibn Jaafar al-Kadhim, kadhimul ghaidh wal afina 'anil nas salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-Imam al-Kadhim alikuwa akisujudi baada ya swala ya asubuhi, hanyanyui japa lake la uso mpaka jua linachomoza. Harun ar-Rashid anamwangalia anasema, huyu ndiyo mtawa wa Makuraish, huyu ndiye mtawa wa watoto wa Ali. Al-Imamu al-Kadhim, imamu aliyedhulumiwa, aliyehamishwa kutoka kwenye gereza mpaka gereza jingine, akijulikana kwa sijida. Lakini ndugu zangu, mtambue kwamba katika mambo yaliyomfanya Ibilisi alaaniwe na Mungu na afukuzwe katika rehema za Mungu ni kitendo cha yeye kukataa kumsujudia Adamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumuumba Adamu, akawaambia malaika, usjudu li Adam, huyu Adamu niliyemuumba naomba mumsujudie. Fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana min alkafirin. Aba alikataa, halafu akajiwa na kibri. Ha, mimi mtu niliyekuwa safi namna hii nimsujudie huyu mzaramu huyu, msujudie huyu mnyamwezi huyu aliyeumbwa kwa mchanga, mimi nimeumbwa kwa nur, halafu mimi niweke chini mchangani pale? I say, siko tayari. Ibilisi anamwambia Mungu, bwana, anamwambia Mungu, mimi siko tayari. Mungu akamlaani Ibilisi, anamwambia kuanzia sasa unalaana ila yaumi yubathun, Wewe una laana kuanzia leo mpaka siku ya Kiyama. Ibilisi akamwambia Mungu, okay, nimekubali kulaaniwa, lakini na wewe nakwambia gurupu la watu wako nitalipoteza, nitakuwa niko nao, nitawashawishi, nitakwenda huku, nitakwenda kule, nihakikishe naingiza fitna na kuwa na wafuasi wangu na mimi. Watakuwa wanalala, mwadhini akiadhini swala ya asubuhi, Allahu akbar, Allahu akbar, mimi nakwenda nampepea, napata usingizi mzuri kabisa, usingizi safi kabisa, usinyanyuke, mimi napumzika kwa raha zangu kabisa. Sawa, okay, no problem. Lakini ujue na mimi bwana, kuna watu wako swala za asubuhi hawaziswali. Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala sala, masha Allah, ndio usingizi unakuwa tamu time zile. Jamaa anakupepea anakuambia asante. Ukishalala vizuri na kufinika shuka pia, nakuweka shuka yako vizuri kabisa, usipate tabu. Anayekuja kukuamsha unapigana naye mateke, shekhe. Lakini Mungu akamwambia sawa, utapata wapumbavu pumbavu, lakini inna ibadi laisa laka alaihim, wale wacha Mungu la huwezi kuwafanya lolote. Wale ukijaribu kuwashawishi wanasema a'udhu billahi minash shaitanir rajim, unakimbia, huna nafasi, hakuna muda, huwezi kukaa. Wale kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, waja wangu la shekh, muda wanaolala ni muda mchache, sali moja, masaa mawili matatu, huwezi, utapata wajinga wajinga tu. Kwa hiyo Ibilisi katika mambo aliyopinga ni kusujudi. Moja ya upinzani wake mkubwa ni sijida. Kwa nini asujudi? Maulaya Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, innal abda idha sajada fa atala sujud, hakika mja anaposujudi akarefusha sijida, nada Iblis, Iblis anakasirika. Innal abda idha sajada fa atala sujud nada Iblis. Ukisujudi alafu ukakaa muda mrefu kwenye sijida, Iblis anaanza kuita, ya waila ataa wa asaitu, e wele wangu nishapata hasara. Yeye amemtii Mungu, amemsikiliza Mungu, alafu mimi nimemwasi. Ataa wa asait wa sajada wa abait, amesujudi, mimi nimekataa kumsujudia Mungu. Ibilisi anakosa raha, sababu yeye alisema ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko Adam. A'raf aya 12, mimi ni bora kuliko Adam. Khalaqtani min narin, umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, na umemuumba yeye kwa udongo. Hawezi kuwa bora, mimi nikawa siko bora nikamsujudia. I'm not ready, siko tayari, I can't do that, siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Kwa hivyo sijda ni ibada kubwa, kumsujudia Mungu. Unapopata tatizo lolote likakuondokea tatizo, anguka chini, sujudi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku zote akiamka kutoka usingizini, kitu cha kwanza ni kusujudi, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi alladhi Ahyana ba'dama amatana wa ilaihi an-nushur. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ahyana, ametuamsha, ametupa uhai, ameturudisha salama, wa ilaihi an-nushur, na kwake yeye siku ya kiyama tutakusanywa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi akianguka chini kwa ajili ya sijida, kimsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kirudi katika riwayat utaona fadhila kubwa mno za mtu anayemaliza kuswali baada ya swala akasujudi sijatu shukur. Faida kubwa. Shukran lak ya Rabb, ashkuruk, ashkuruk, Mungu nakushukuru, shukran lak. Ni jambo lina faida kubwa, ni jambo lina malipo makubwa. Atusallitu nara ala wujuhin kharrat li'azamatika sajida. Hivi Mungu unausaliti moto ala wujuhin, juu ya nyuso ambazo zimepomoka, li'azamatika, kwa ajili ya utukufu wako ni zenye kusujudi, hali ya kuwa ni zenye kusujudi nyuso hizi Mungu unaziadhibu. Na ukirudi katika riwayati utapata kwamba kitu bora zaidi cha kusujudia kinachoonyesha udhalili, kinachoonyesha udhalili wa hali ya juu, hakuna kama nini? Hakuna kama vile kusujudi katika mchanga. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaambiwaje? Anasema katika hadithi maarufu na mashuhuri, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, ardhi imefanywa ndiyo mahala pa kuweka japa langu la uso. Ardhi imefanywa ndiyo mahala pangu pa kufanyaje? Pa kusujudi. Kwa hiyo mahala nilipoandaliwa mimi kusujudi ni mchanga. Kuweka japa la uso ni wapi? Ni mchanga, ni kwenye mchanga. Ndiyo mahala penye khuduu, ndiyo mahala penye unyenyekevu. Na ndiyo maana Mtume mwanzo wa da'wa na katika ufikishaji wake ilikuwa nini? Ilikuwa mahala anaposujudi, na hakuwaruhusu masahaba kusujudi juu ya kitu chingine chochote isiyokuwa nini? Isiyokuwa kusujudi juu ya mchanga, juu ya ardhi. Masahaba wakichukua vijiwe wanakwenda kuviweka mahala baridi vipoe, ili waweze kuja kusujudia, lakini wasujudi juu ya kapeti wala mahali pengine popote. Kwa hivyo ni sunna kubwa kusujudi katika mchanga. Laita shi'ri ya sayyidi, natamani ningejua ewe bwana wangu, wa ilahi, na Mungu wangu, wa maulai, na kiongozi wangu, atusallitu nara, hivi unausaliti moto, ala wujuhin, juu ya nyuso ambazo kharrat li'azamatika sajida, zimeporomoka chini, zimepomoka, li'azamatika, kwa ajili ya utukufu wako wewe, sajida, hali ya kuwa ni zenye kusujudi. Wa ala alsunin nataqat bitauhidika sadiqa, na ndimi ambazo zimeitamka tauhidi kwa kweli. Wa ala alsunin, na Mungu unazisalitia moto ndimi ambazo Nataqat bitauhidik, zimetamka kukupwekesha wewe, sadiqa, hali ya kuwa kweli. Mungu, kuna nyuso, kuna ndimi hizo, kazi yake ni kusema la ilaha illa Allah. Kazi yake ni kukutaja, na zinakutaja kwa ukweli ndimi hizo. Mungu, ndimi hizi pia unaziingiza motoni. Wa bishukrika madiha, na kwa kushukuru wewe hali ya kuwa ni zenye kukusifu. Mungu, kuna nyoyo, kuna ndimi hizo, kazi yake ni kusema alhamdulillah. Zikipata zinasema alhamdulillah, zikikosa zinasema alhamdulillahi ala kulli hal. Mungu, hizi pia unazisalitia moto. Wa ala qulubin i'tarafat biilahiyatika muhaqqiqa, na juu ya nyoyo ambazo zimekiri biilahiyatika, uungu wako kwa uhakika. Mungu, mimi nimekiri kwamba hakuna Mungu isipokuwa ni wewe, la sharika lak. Mungu huna mshirika, Mungu huna mtoto, Mungu huna msaidizi. Mungu, nimekiri hayo. Wa ala qulubin i'tarafat biilahiyatika muhaqqiqa wa ala dhamaira, na juu ya dhamira ambazo hawat min alilmi bik, zinakutambua vizuri, hatta sarat khashia, mpaka zikawa nyenyekevu. Ya Rabbi, ziko nyoyo hizo zinakuelewa wewe Mungu hakika yako ni ipi, zinakutambua ulivyo. Nyoyo hizo sarat khashiatan, zimekuwa nyenyekevu, zinakunyenyekea wewe Mungu. Hizo pia unazisaliti kwenye moto. Wa ala jawariha sa'at ila awtani ta'abbudika ta'i'a, na juu ya viungo ambavyo sa'at ila awtani ta'abbudika, vimekuwa kazi yake ni kukuabudu wewe, ta'i'a, kwa unyenyekevu, kwa utii. Mungu, nyoyo hizo pia, viungo hivyo, miguu hiyo, vichwa hivyo, Mungu pia unavitia motoni. Wa asharat bistighfarika mudhi'ina, viungo hivyo vikaishiria kukutaka msamaha wewe kwa kutangaza na kwa kutamka waziwazi. Mungu, viungo hivyo vimekwenda mahali vinasema na kutaka msamaha. Mungu, kweli nimekukosea, ya Rabbi, nimefanya makosa. Ulisema uongo ni haram, lakini mimi nilifanya urongo. Ulisema fitna ni haram, lakini mimi nimefanya fitna. Ulisema hasadi ni haram, lakini mimi nimefanya hasad. Saati ila asharat bistighfarika mudhi'ina ma hakadha dhannu bik. La ilaha illa Allah. Mungu, ma hakadha dhannu bik, haistahiki wewe Mwenyezi Mungu kudhaniwa hivi hata siku moja. Hata siku moja haitakani Mungu udhaniwe kwamba yule anayekupwekesha, yule aliyedhalilika kwa ajili yako, alafu siku moja uende ukamtie motoni. Mungu yeye haudhaniwi hivi hata siku moja. Ma hakadha dhannu bik, haistahiki wewe Mungu udhaniwe hivi. Wala ukhbirna bifadlika anka ya karim, na wala hatukupewa habari kwamba fadhila zako na utukufu wako uko hivi. Sisi tumeelezwa kwamba wewe Mungu ni Karim, wewe Mungu ni Rahim, wewe Mungu ni Wadud, wewe Mungu ndiyo akramul akramin. Mungu, sisi tumeambiwa hivyo.
Ukarimu wako tunavyokutambua, hatukutambui hivi kwamba wewe siku moja mtu aliyedhalilika kwa ajili yako wende ukamtie katika adhabu ya moto. Laita shi'ri ya sayyidi wa ilahi wa maulai atusallitu an-nara ala wujuhin kharrat li'azamatika sajida wa ala alsunin nataqat bitawhidika sadiqa wa bishukrika madiha wa ala qulubin i'tarafat biilahiyatika muhaqqiqa wa ala dhama'ir hawat min alilmi bika hatta sarat khashi'a wa ala jawarih sa'at ila awtani ta'abbudika ta'i'a wa asharat biistighfarika mudh'ina. Ma hakadha adh-dhannu bik wala ukhbirna bifadlika anka ya karim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alaina ya Allah ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin wa itratihi at-tahirin. Walhamdulillahi rabbil alamin ma'a as-salawat.